Ya Simba. Wao ndio wamemsajili na wamemsajili akiwa fit kutoka ASEC Mimosas. Kwa bahati mbaya, changamoto katika maisha ni jambo la kawaida, zimempitia Aubin Kramo. Hivi sasa kuona namna ambavyo amerecover, amerejea na amesema yuko fit. Sisi kama wana Simba tunatamani kumuona kila mchezaji aliyekuwa fit kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi naamini la kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tuachie tu hapa zamana, wao watakuwa na majibu sahihi dhidi ya Aubin Kramo. Sisi kama mashabiki tunatamani kumuona kila mchezaji anakuja katika Simba, anaitumikia Simba na analeta furaha kwa wana Simba.
Una comment yote juu ya kauli ya Che Malone Fondoh?
Ya, nimemsikia. Amezungumza aliyozungumza. Lakini sitaki kuzungumza mengi, nilijiuliza matatizo ambayo alozungumzia management ya Simba, alikuwa halipwi mshahara, alikuwa hapati posho, alikuwa asafiri kwa wakati, alikuwa halali sehemu ambapo inapostahili mchezaji kufanyaje? Kulala. Kama angefafanua mimi nafikiri ningeingia kwenye mjadala mkubwa, lakini yeye ameacha tu bracket, amezungumza tatizo management akaondoka. Lakini kwambia kitu kimoja kidogo sana, baadhi ya wachezaji hawa wanapokuja katika nchi ya Tanzania, kuna jambo tumelijenga ambalo litakwenda kutuharibia sana, litakwenda kutuweka katika wakati mkubwa sana. Wachezaji wa Kitanzania sasa hivi ahadi zile wanaoahidiwa wanaona sasa zimekuwa ni sheria. Wenyewe mnasema nini? Bonus, ndio? Kuna baadhi ya wachezaji focus yao, mindset zao, wanaona bonus ni sheria. Wanapokosa kuwekewa bonus kwenye michezo, wanakwenda kupeleka shutuma kwa management hizi. Tuwaambie tu wachezaji waangalie vizuri mikataba yao, bonus sio sheria. Bonus ni matakwa management, wakiona wafanye wanafanya, wakiona wasifanye hawafanyi. Lakini wachezaji wanapokuja kulalamikia management na shida, watuweke wazi ili tupate kusema. Walikuwa walipo mishahara waseme, walikuwa wasafiri waseme, walikuwa walali kwenye hoteli za kisasa waseme. Nini ambacho alichukua anachikosa kiasi kwamba leo mchezaji anatoka mbele ya kamera anashutumu management? Sisi tutashindwa kuhukumu, sisi tutashindwa kuwatetea, waseme hawa. Au bonus ndio zimekuwa sheria, pasipokuwa na bonus inaonekana management haifai. No comment.
Kazungumzia issue pia ya pre-season. Amesema Simba hawakuwa na maandalizi mazuri kwenye msimu huu, namna hata pre-season yao ilikuwa ya kama ile ya kuunga unga mafungo mafungo
Pre-season Simba aliweka wapi?
Dubai.
Alikuwepo hakuwepo? No comment.
Lakini huoni kuna tatizo kubwa mpaka mchezaji mkubwa kama Che Malone kutoka mbele na kuzungumza hiko alichokizungumza, ukiangalia ni msimu wake wa kwanza?
Nimesema aweke wazi nini alikuwa anakosa. Wewe mwenyewe umesema amezungumzia namna ambavyo ya maandalizi pre-season. Nimekuuliza alikuwepo kule hakuwepo?
Alikuwa.
Alipwe mshahara anadai? Alikuwa safiri? Aweke wazi tuweze kuona sisi, tuweze kulizungumzia hili, tuweze kuwa watetezi wao. Si nimeeleweka vizuri? Ili nasi tuseme. Ukisema tu Kisugu mbaya, nenda akachambua ubaya wake. Ubaya wake anawatetea viongozi waliokuwa madarakani. Ubaya wake hataki kusema vizuri, amekuwa chawa. Ili watu wakiingia kwenye mijadala wanajadili kwamba huyu Kisugu chawa kwa sababu anatetea viongozi.
Kwa hiyo umekubali ni chawa.
Yeye tu mimi ndio jina ambalo nimelipenda kuliko majina mengine yote. Ikiwezekana hata ile Kisugu life.
Kumbuka jina la chawa.
Promax ongeza mbele.
Kwa nini unakuta wewe chawa?
Waulize wanaoniita. Mimi nitakuwa sina majibu kwa sababu wao ndio wanajua.
Au uendane nao kwenye njia yao wanaotaka?
Nasema kawaulize wanionita kwa sababu wao ndio wanajua, isipokuwa wao kwa sababu wameniita mimi muungwana nakubali, kwa sababu waliotoa majina yao ni waungwana.
Hajai kukukera.
Huwa sijawahi kukereka. Sijawahi kukereka. Na ndio maana mimi nimeongezea kule Promax. Wewe umesoma Kiingereza Kizungu wenyewe anaita eh?
Wewe professional kabisa. Neno lako kwa ndugu yako saiba yako Haji Manara juu ya alichokizungumza kuhusiana na Faisal, ni kama vile ni kama amelipiza kile alichokifanya Fei, lakini una nini la kumwambia Haji Manara ambaye ni mkongo kwenye football?
Haji katika watu ambao mimi nawakubali sana, Haji Sunday Manara. Ukiachia ushabiki wetu huu wa Simba na Yanga, utani wetu wa kucharulana Simba na Yanga, jambo la kawaida. Kile ambacho alichokiandika dhidi ya Faisal Salum nimekisoma vizuri, Nimekielewa vizuri, lakini mimi chote nimeyabeba ili nimepeleka kwenye utani tu. Nafikiri hakuwa na dhamira mbaya wala hakuwa na nia mbaya na Faisal. Mimi naamini Haji na Faisal ni mtu na washikaji, DM wanakaa wanaongea, wanazungumza mambo mengi. Unajua kuna muda mwingine mpira wetu huu unahitaji vionjo na maneno ili ladha yule mpira ufanyeje? Uwepo. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia ni jambo la kawaida. This is football.
Shukrani KISUGU.
Asante sana, nami washukuru, kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini moja tu niseme waandishi, ligi imekwisha jana rasmi kwa kupitia kombe la FA, CRDB Federation Cup. Ubora wa namna ambavyo mpira wetu ulivyochezeka na Tanzania mwaka huu, lazima tuchukue nafasi hii tuwape kongole sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kazi kubwa, kazi nzuri, tumeenjoy football kwa asilimia 99.9. Naamini matatizo yapo ya kibinadamu, lakini si matatizo ambayo Watanzania tunaweza tukachukua kwa kazi, kwa kuchukulia kwa ukubwa sana. Umeona, nafikiri ligi ya NBC imechezwa vizuri. Ligi ya pili mnaita CRDB ya pili Championship imechezeka vizuri, tumeenjoy.
Championship.
Under 20 mashindano ya vijana yamefanyika vizuri, mashindano ya under 17 yamefanyika vizuri. Ligi ya wanawake imenikosha, imekuwa ligi bora sana katika nchi hii.